Vipi ndugu yangu, kwema?
Shwari, mambo vipi?
Fresh kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Idodomia, kwa sababu unajua kuna kwenda mikoani afu kuna kuja Idodomia. Ni Christmas fulani hivi ambayo imepooza, wananchi tukijiandaa kwenda kula zabibu pale uwanja wa Jamhuri. Mara ya mwisho tulikula zabibu 4. Sasa leo sijui tutakula zabibu ngapi. Lakini hii ni rekodi, Yanga tujae kufungwa Christmas tokea tumepanda ligi hii, ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga tumekuwa tukipata matokeo Christmas na Boxing Day. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ya kukuondoa kabisa mawazo yako kwamba kujua kama Yanga tutapoteza. Yanga we must win today kwa sababu kwanza ni Christmas, cha pili tunahitaji alama, tunahitaji na magoli mengi. Ile gusa achia leo tumeifanya imekuwa gusa achia, twende kwao tukale zabibu.
Mnaenda kula zabibu.
Christmas fulani hivi ambao umeshatoka kula pilau, masotojo sotojo, unahitaji mwili upate zabibu fulani hivi, juisi ya zabibu. Kwa hiyo zabibu tutazila sana pale uwanja wa Jamhuri. Ni uhakika, yani sio kusema kwamba Yanga watashinda. Lazima tutashinda.
Unajipanga.
Na hakuna timu yoyote inakuja kucheza dhidi ya Yanga isijipange. Yaani Yanga ndio timu pekee inakamiwa.
Tabora ajipangaje, anaamka tu anaenda kucheza na Yanga na anashinda.
Achana na wewe na stories za Tabora. Stories za Tabora, Tabora walitukuta kwenye situation mbaya wakatufunga. Yaani wewe ukiona mtu ambaye anaiongelea Yanga anahusisha na Tabora, ujue ashakosa sababu yoyote ya kuegamia, anatolea mfano wa Tabora. Kwa nini usitolee mfano wa Simba ambaye mnasema anatengeneza kikosi na amerudi kwenye makali yake? Kwa sababu wewe mtu ambaye mnamsifu amerudi kwenye makali yake, msimu huu ambao mnaamini kwamba Yanga ni wabovu, tushajipigia mara mbili mfululizo. Unawataja watoto wa watu wale nyuki wa Tabora wametubahatisha magoli matatu. Acha stori za Tabora Sostenes, usitaki kuchomeka chomeka kuharibulia watu sikukuu. Wewe haimaanishi sisi Yanga kucheza na Dodoma Jiji uanze kutajia matokeo sasa hizi ya Tabora. Kuharibuliana sikukuu, leo ni Christmas shehe, achana na hizo habari za Tabora. Achana na hizo habari za Tabora.
Anawachanganya Tabora.
Leo nishakwambia ni Christmas, ni zabibu. Wewe unaongelea nyuki wa Tabora ya nini? Au unataka kuharibu sikukuu yangu ya Christmas? Achana na habari za Tabora, tuongelee mchezo wa leo wa Dodoma Jiji versus Yanga. Mara ya mwisho Dodoma Jiji nimempiga chuma 4.
Wapinzani wenu wanatamba tu kule juu.
Wapinzani kina nani?
Simba.
Simba sio wapinzani wetu. Wapinzani wetu ni watu ambao wanashinda mechi zao kwa halali. Watu kwenye mechi 14 wana penalty 13. Alafu hizo penalty sio kwamba tu walishinda 4, goli moja la penalty mpira umeisha. Simba sio wapinzani wetu brother.
Bwana.
Utasema vipi Simba?
Bwana huyo.
Ngoja, Simba ni mpinzani wangu. Nishamfunga msimu huu mara mbili mfululizo. Mpinzani wangu msimu huu nimeenda kucheza fainali ya Ngao ya Jamii na Azam FC. Sasa yaani kwa msimu huu sio mpinzani. Mpaka sasa hizi mpinzani wangu ni Azam. Nimefika naye fainali, amenifunga kwenye mechi ya kwanza. Huyo ndo mpinzani wangu msimu huu kwa sababu mnyama ni wewe Sostenes, mbona kama umetumwa?
Mnyama anakufunga kwenye mechi ya pili.
Mbona kama umekuja Dodoma kwa shari ndugu yangu? Mechi ya mzunguko wa pili dhidi ya Simba haijafika. Mimi sijamaliza hata mechi za mzunguko wa kwanza, umeshaanza kuwaza mechi ya mzunguko wa pili dhidi ya Simba. Hem, tuzungumzie mechi ya Dodoma Jiji.
Lakini Simba kawaka, Simba kawaka.
Yaani leo tumekuja kucheza na Dodoma Jiji, Simba amecheza jana KMC, penalti tumeona wamepewa dakika za jioni. Stories zilishaisha pale KMC. Kama ukuja KMC achana nao. Uko Dodoma kwa sababu ya jambo la Yanga na Dodoma Jiji. Unavyowaongelea Simba unawanyima credit Dodoma Jiji. Nataka uwaongelee Dodoma Jiji, wana wachezaji wazuri kama kina Poka Sunda. Ndio watu ambao unatakiwa unitishe nao. Ukianza kunitisha na Simba ambao mimi nimeshamfunga msimu huu mara mbili, jana ameshapewa pointi za ngekewa, kwenye msimu huu ashajifunga hadi kwenye mechi yangu. Hebu achana na stories za Simba.
Ushtuki.
Sishtuki na stories za Simba.
Uogopi.
Siogopi sasa hizi wazungumzie wachezaji wale.
Wako juu pale.
Hata Azam ashakaa juu, Black Stars ashakaa juu. Hata sisi tushakaa juu kwa clear 5 points na anayetufuata. Tukazipoteza na tukashuka chini. Kwa hiyo aliye juu unamfuata huko huko juu. Kwa hiyo kama wako juu, wajue tutawafuata juu. Uzuri kikombe cha kwetu sisi hakiepukiki.
Lakini mwendo wao unashangaza, unaumiza. Hakuna matumaini ya kuwakuta.
Unakushangaza wewe ambaye sitaki kuelewa kama wanakuvuta vuta, lakini haishangazi hata kidogo. Hata wao walikuwa wanasema wanajenga timu, lakini jana mimi nilikuwa uwanjani pale KMC dakika ya 82, walivyokuwa wanamtukana nani yule beki wao Shemalon, walivyokuwa wanamtukana yule Budo Mutale, kawauliza watu, hivi nyewe mnajenga timu au mnautaka ubingwa wa Yanga? Tusitetee ubingwa. Shehe, watu dakika ya 80 matusi hawaelewi.
Hawaelewi.
Sasa unauliza watu mbona kama walikuwa wanasema wanajenga timu, inakuwaje sasa hizi dakika ya 80 pressure inataka kuwaua? Kwa hiyo ni watu ambao wanalikimbiza kombe kulitafuta, lakini kwa mwenendo wao, kwa kikombe hichi cha Yanga ambacho hakiepukiki, siwaoni wakitoboa.
Na wanasema
Wanasemaga jaribu la mtu sio kwamba ni mtenda dhambi, jaribu lao sio kwamba ni kuna JKT na marefari, jaribu lao ni Yanga. Je, wataweza kushinda dhidi ya bingwa mtetezi? Na kama huwezi kumfunga bingwa mtetezi, sahau kuhusu ubingwa.
na wanasema mmeanza kushirikiana na KMC kwa hujumu, watahama pale.
Waende Isamuhyo. Maana jana mimi nilikuwa nawaambia watu hii timu tu itapata matokeo. Kwanza ameingia Boko, Tayari wakabaki wachezaji 10 uwanjani wa JKT. Kwa sababu kwanza Boko ametoka majeruhi. Boko kasha age go, uzito umezidi. Huyo huyo Boko ni familia. Ulikuwa unategemea nini? Nikageuka jukwani nikamuona yule jemedari, nikaona anacheka, nikasema ah, timu yake ipendayo itapata matokeo. Kweli kawatuma vijana wake wafanye upumbavu, kwa sababu mimi sitaki kuamini kama pale kulikuwa kuna tija ya kutafuta penalty kwa unajua Simba tunabaki tunawalaumu tu, lakini hata wale JKT nao wamezingua. Wewe uko dakika za nyongeza, Kapombe hana mpira, unamwekea pressure kama yuko na mpira, wakati kuna beki pale alikuwa anaweza kuclear ule mpira. Jana walinihuzunisha kuanzia tu wa waamuzi mpaka wachezaji wa JKT Tanzania, lakini kwa sababu ni JKT ni familia yao, walikuwa na Dilunga uwanjani, walikuwa na Ndemla uwanjani, walikuwa na Kichuya uwanjani, walikuwa na muamuzi uwanjani, kwenye VIP kule kwenye majukwaa walikuwa na Jemedari Saidi. Wale maafande nao eti wamefungwa, wanatoka wanapiga ngoma kama azifu wameshinda. Kwa hiyo jana ni familia fulani hivi ilikuwa inacheza dhidi ya kafamilia kadogo, na mwisho wa siku familia kubwa ikaamua kuchukua alama tatu zote muhimu. Lakini tunawaambia kama huwezi kuwafunga Yanga, sahau kuhusu hicho kitu unachokitafuta.
Nasikia leo Dube mmekuja kumsupport atupie.
Alianza kufunga Lubumbashi, ilikuwa ni siku ya ibada. Alifunga kwenye mechi ya Mashujaa, akafunga pia Jumapili kwenye mechi ya Tanzania Prison akitokea kanisani. Leo kikanisa ni sikukuu kubwa kwa sababu Yesu Kristo anazaliwa. Dube naona kwenye hii siku ya Yesu Kristo kuzaliwa ataenda kupata magoli ya kutosha. Sitaki kuamini kwamba atakosa goli, lakini sitaki kuamini atapata pia goli moja. Nadhani kwenye mawili matatu ataweza kupata, kwa sababu timu ya kumwekea mipira ipo. Swala la Dube kufunga ni swala tu la muda. Hii mechi ya Dodoma nadhani anaenda kuandikisha magoli ya kutosha. Mimi nadhani pale juu Elvis Rupia ajiangalie. Na sio tu kwa Dube, kikosi cha Yanga anafunga yoyote. So umeona Shea Baka na magoli 4. Baka na magoli 4, kuna washambuliaji hawana magoli. Yule Clement sasa hizi ana magoli 3. Yule Max sasa hizi ana magoli 3. Kuna mgawanyo wa magoli. Yanga sasa hizi hatutegemee magoli ya penalty, kwa sababu kuna mshambuliaji huko naambiwa ana goli 7, penalty goli 4, sijui free kick goli 1.
Lakini hayo si magoli.
Yaani mwisho ndio maana mimi sijasema na magoli 4. Nimekwambia kuna mshambuliaji ana magoli 7, lakini nimeanza kuyachambua hayo magoli 7. Nakwambiaje, Yanga hii itawaua watu na stress. Wao wanabaki kusema ubaya ubwela, lakini kazi kutwa kuiwaza Yanga. Jana mimi nilikuwa uwanjani, oh, Yanga anarudi kuongoza ligi. Watu wako kwenye pressure ya hali ya juu. Cha kukutoa tu off, tukutane uwanja wa Jamhuri, mpira ukiisha nikuchambulie sex football. Gusa achia twende kwao, imehamia makao makuu ya nchi. Na leo ni sikukuu ya Christmas. Na kocha wetu kasema tuje uwanjani tumekula tumeshiba, tuje kuenjoy sex football. Umetoka umepiga pilau lako la Christmas, umefika uwanja wa Jamhuri, unaanza sasa kuenjoy sex football. Kuna watu wakicheza mpaka dakika 90 ziishe, mpira uishe, kilo zimepungua. Lakini hii Yanga ya Ramovic, kuanzia mpira unaanza mpaka unaisha, una enjoy football. Kwa hiyo ndugu yangu Sostenes, hao majamaa unaowawaza Yanga tutawakondesha msimu, kwa sababu ni msimu ambao wanaamini kwamba timu yao imekamilika, ni msimu ambao wanaamini wanaenda kuchukua taji la ligi kuu ya NBC, na ndio msimu ambao wataenda trophyless. Msimu jana walichukua ngao ya jamii, msimu huu unaona majamaa wakienda trophyless. Kwa sababu gani? Tegemeo lao la mwisho kule Zanzibar halijakuwa tena kitimu, kiklabu, limekuwa ni tegemeo la kinchi. Sasa hizi haviendi vilabu Zanzibar, zinaenda timu za taifa. Sasa lile ndio lilikuwa tegemeo lao la mwisho baada ya kukosa ngao ya jamii. Sasa msimu huu na uhakika wanaenda trophyless. Kama wataanzisha lile kombe lao la Simba Sports, sijui Mo Sports Cup, wanaweza wakalichukua, wakaalika washenzi washenzi, wakawafunga wakalichukua. Lakini haya makombe ambayo Yanga tutashiriki, wanaenda trophyless.